Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu katika habari ambayo itakuwa inakujia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson. Maaskofu wa Amerika wamekutana katika mkutano unaolenga zaidi kanisa la sinodi la kimisionari. Maaskofu kutoka Canada, Marekani, Amerika ya Kusini na Karibea wamefanya mkutano wa kilele wa siku tatu katika jiji la Tampa nchini Marekani ili kusali na kujadili huduma yao ya pamoja wakiwa wachungaji. Mwishoni mwa mkutano wao, maaskofu walituma barua kwa Papa Francis kueleza uzoefu wao. Wamesema, mazungumzo yetu yalizaa matunda mengi na tumeanza kuchunguza uwezekano wa mipango mbalimbali ya pamoja hasa katika maeneo ya uhamiaji. Maaskofu walisema kuwa pamoja kwao kumewasaidia kuona hekima ya uthibitisho wa Papa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwamba kuna bara moja la Amerika, wakisema tunashiriki mengi kwa pamoja na tuna wasiwasi sawa wa kichungaji na kijamii. Baba Mtakatifu amewakumbusha waumini wa Kanisa Katoliki mwanzoni mwa safari ya siku 40 ya Kwaresma kwamba ni wakati wa kupunguza kasi na kusali. Katika mada yake ya ujumbe wa Kwaresma wa mwaka 2024 amesema, kupita jangwa Mungu hutuongoza kwenye uhuru. Papa Francisco amerejelea Msamaria katika Injili ya Mtakatifu Luka, mwinjilisti ambaye alionyesha roho ya upendo na huruma kwa mtu aliyekuwa na shida. Amesema ni wakati wa kuchukua hatua, na katika Kwaresma kuchukua hatua pia kunamaanisha kusitisha, kutulia katika maombi ili kupokea neno la Mungu. Aliendelea huku akikazia kipengele cha upendo mnyoofu kwa ndugu na dada wenzake, akisema kumpenda Mungu na kumpenda jirani ni upendo mmoja. Kutokuwa na miungu mingine ni kutulia mbele za Mungu kando ya mwili wa jirani yetu. Kuelekea kilele cha jubilei ya miaka 100 ya seminari ya St. James, mhamasishaji wa jubilei Padri Dr. Severin Mafikiri ametoa ripoti fupi ya maandalizi ya jubilei hiyo ambayo kilele chake ni Julai 2025.
Mpendwa mtazamaji wa Catholic Online TV na wote mnaofuatilia matukio katika jimbo letu la Moshi na kokote pale katika Tanzania, nje na ndani ya nchi. Tumsifu Yesu Kristo. Nimekuwa na bahati ya kuwa na Catholic Online TV tukielezea matukio mbalimbali yanayojiri tunapojiandaa kuadhimisha jubilei ya miaka 100 ya seminari yetu. Hivi majuzi kulikuwa na kikao tarehe 27 hapa seminarini cha maandalizi ya jubilei, na kwa hivyo wameomba wadau wote wapate ripoti kwa ufupi. Kwanza kiufupi kabisa, wale wajumbe wote wa mkutano walikuwa wamehudhuria kwa wingi wakiongozwa na Baba Vika Jenerali Padre Deogratias Matika, mavikari na wajumbe wengine. Siku hiyo tulipata bahati ya kuwa na mkuu wa shirika la kazi ya Roho Mtakatifu Padre Charles Limo ambaye ni mkuu wa shirika kimataifa, lakini pia tulikuwa na uwakilishi wa mama mkuu wa shirika la masista wa kazi ya Roho Mtakatifu Rauya, miongoni mwa wajumbe wengine waliohudhuria. Kikao kilienda vizuri sana. Maazimio na madhumuni ilikuwa kwamba siku zimebaki chache kabla hatujafikia maadhimisho yenyewe ambayo yatakuwa kilele chake ni tarehe 25 mwezi Julai mwaka 2025. Kwa sababu hiyo wameomba makundi yale mbalimbali yajitambue, yatambue viongozi wao na yadhamirie kutimiza malengo yao. Kundi la kwanza ni kundi la wazazi pamoja na seminari yetu pendwa, ambao walipangiwa katika maandalizi haya wajitahidi kuchangia milioni 100. Hadi sasa tulishapata karibu milioni 20 kutoka kwa wazazi na milioni 30 kutoka kwa seminari kwa mtindo wa materials, ambapo ni mbao, miti na pamoja na mawe. Tunawashukuru sana, maanake ni kama wametimiza 1/3 ya asilimia zao. Kundi la pili ni alumni. Our alumni walikuwa wamejipangia kwamba watachangisha milioni 400.
Hadi sasa ni kama wameshakusanya takribani milioni 111, hivyo ni kama na wenyewe wamefikia robo. Tunawaomba waendelee kukazana na wameandaa mpango wa jubilei kubwa hapo mwezi wa 5. Tunaomba wadau wote tuwaunge mkono, mapadre kwa walei wote waliosoma hapa, lakini wakati wa harambee tutawajumulisha marafiki zetu wanamoshi na watu wote wenye mapenzi mema walioko katika nchi hii. Harambee hiyo inatazamiwa kufanyika katika jiji la Dar es Salaam, lakini tunaomba pia wana alumni walioko katika majiji mengine kama Dodoma na Arusha na miji mingine Mwanza, na wenyewe wafuatilie na tupende kushiriki kwa pamoja. Chonde chonde tuwe pamoja, tutumie Catholic Online TV kuturushia matangazo yetu. Napenda sasa kuzungumza na wapendwa mapadi wetu. Mapadi wetu ambapo ni kundi lingine ambalo limepangwa katika kuandaa jubilee, linaongozwa na wakili wa Baba Askofu Padre Deogratias Matika pamoja na Padre Eugene Kawau, na hawa mpaka sasa wameshachangia katika lile kundi lao, katika grupu lao zaidi ya milioni 35, lakini kwa vile tulijiwekea nia ya kuchangisha milioni 150, basi tunaomba tuendelee kuchangia kwa bidii. Aidha, wana mpango wa kufanya siku moja katika mwezi wa 5 tuweze kukusanya zile kadi tulizopewa, tumkabidhi Baba Askofu na chochote ambacho tutakuwa tumepata. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kujiandalia na kujipanga vizuri. Kundi lingine ambalo ni muhimu sana kwetu ni vyama vya kitume. Kundi hili linaongozwa na Mheshimiwa Monsinyori Paul Uria wakisaidiana na Padre Faustin Furaha, lakini pia kwa hapa ndani wakiongozwa na Padre Augustini Ndepatanisho, na kwa sasa wameongezwa mapadi wawili ndani yake, Padre Anthony Marunda kama kiongozi wa kwaya hapa jimboni na Padre Reginald Sipendi ambaye ni mkurugenzi wa Charismatic. Hao wameombwa wawajumuishe wanavyama wote wa kitume, makundi yote na marika yote, ili waweze nao kusikia ni sehemu ya jimbo. Tunaomba kwamba kikao kijacho ambacho ni tarehe 12, hao wote niliowataja wafike na kueleza mikakati ambayo wamekuwa wameifanya. Taasisi za kikanisa. Taasisi za kikanisa tunazo taasisi za elimu, tunazo taasisi za afya na taasisi za kujitegemea katika nyanja mbalimbali kama VETA na vikundi vya kiuchumi. Hawa nao hapa shuleni kwetu wanaongozwa na Padre Novatus Babu pamoja na mkurugenzi wa Caritas na yule padi ambaye anaangalia elimu jimboni na Padre Alois Urio. Tunawaomba hawa nao wawajumuishe watu wao ili waweze kuchangia katika jubilei hii. Pamoja na hawa tumeamua kuwaweka pia halmashauri ya walei jimboni pamoja na maparokia yote na taasisi zote. Hawa nao wakiongozwa na Padre Novatus Babu, lakini wakishirikiana na mkurugenzi wa walei jimboni na pia yule mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimboni. Basi tunawaomba hawa nao wapange namna ya kuitembelea seminari, kuja kuhiji na kushirikiana nasi katika kuijenga seminari yetu na kumshukuru Mungu kwa pamoja. Aidha, kuna kundi lingine ni kundi la wahisani. Hapa jimboni tumemwomba Baba Matika akishirikiana na mwenyekiti wa CCM ndugu Patrick Boisafi ambaye naye ni mwanaalumni, basi watuandalie kikao cha wahisani hapo mjini ambapo tunaweza tukawaalika marafiki mbalimbali na taasisi mbalimbali zilizoko hapa ili kwa pamoja tuweze kushiriki katika maandalizi ya jubilei yote ambapo tunataka kuboresha na kupiaisha seminari. Wataalamu wetu walituwekea mipango ambayo ni michoro, ni mpango mkakati na ni pamoja na vitu vya kufanya ambavyo kwa takribani vinajumuisha kanisa letu kuboresha kwa takribani milioni 100, library ambayo ni mpya ambayo kwa kumbukumbu ya Mhashamu Amedeus Msarikie, hii ingegharimu kwa ujumla wake karibu milioni 700, na pia kuna madarasa ambayo kwa ujumla wake inagharimu Ukarabati wake milioni 200, na dormitory ya wanafunzi ambayo itagharimu kwa upana wake karibu milioni 180. Aidha, tunajenga maliwato mapya kabisa ya kisasa ambayo kwa matumizi mazuri ya ardhi itakuwa na horofa na hivyo itakuwa kwa miaka mingi, na hii itagharimu takriban milioni 150 hadi 180. Na mwisho tunajenga pia jengo la utawala ambayo ni ile box room ya zamani, ambapo kwenye picha mtaona kwamba limevunjwa lakini linawekewa slab na baadaye kujengwa na kurudishwa katika hali yake ya original. Nalo hili litakapokamilika pamoja na kumbi zake litagharimu takriban milioni 200. Kwa hiyo maombi yetu kwenu, pamoja na kuimarisha vinjia na nyumba za mapadre na nyumba za masista na nyumba za wafanyakazi na geti, basi tulikuwa na takribani bajeti ya bilioni 1.5, na hivyo tunaomba Mungu ambaye anaendelea kutubariki. Aidha, kuna kundi moja sikulisemea hapa, ninataka nimalizie nalo ni la wahisani. Tunamshukuru sana Dr. Aidan Msafiri ambaye amekuwa akitupambania katika kupata ufadhili, na ufadhili atakaopata utatusaidia katika ukarabati wa kanisa. Na pia tunamshukuru msemaji ndugu Padri Severian Dr. Mafikiri ambaye naye anaendelea kupambana kutafuta hela na kiasi fulani kimepatikana, ujenzi na ukarabati wa box room au administration room inaendelea. Kwa hao wote na wote wenye mapenzi mema tunawaalika muingie mshirikiane na sisi. Kama sala ile ilivyoonyesha, seminari imekuwa ni ya manufaa kwa taifa lote la Mungu. Kwa wale maaskofu wote ambao wamepita hapa na watapita na wanaotuhudumia, kwa mapadre wote, kwa viongozi wote, kwa viongozi wote wanaoshiriki katika ujenzi wa jamii, ujenzi wa siasa, ujenzi wa uchumi na wanaofanya kazi ndani na nje ya nchi, kwa mapadi waliokuwa jimboni na walioingia mashirika, kwa walioingia utawa na kwa wote waliovuvia jamii nzima ya Kilimanjaro, ya kanisa na wananchi ya kanisa. Wote tunawashukuru na wote tunawaalikeni tuje tusherekee pamoja. Jubilei St. James ni jubilei yetu wote. Karibuni sana.
Maisha ni hadithi tu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa. Hilo ndilo naliomba.
Taarifa ambayo imetolewa na Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 29 mwezi wa pili 2024 ni kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Leo hii Katoliki Moshi Online TV tunakuletea historia ya Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ali Hassan Mwinyi alizaliwa Mei 8 mwaka wa 1925 katika kijiji cha Kivure wilayani Kisarawe mkoa wa Pwani, na baadaye familia yake ilihamia Zanzibar. Mwaka 1933 Mwinyi akiwa na umri wa miaka 8 aliandikishwa na kuanza masomo shule ya msingi Mangapwani, Unguja, Zanzibar. Alisoma hapo darasa la kwanza mpaka la 4 alipohitimu mwaka wa 1936. Alipomaliza darasa la 4, Mwinyi alijiunga na shule ya upili Middle School katika shule ya Dole. Alisoma darasa la 5 mpaka la 8 mwaka wa 1942. Mwaka 1943 Mwinyi alijiunga na chuo cha ualimu Zanzibar aliposoma ngazi ya cheti. Alitunukiwa stashahada ya ualimu mwaka 1944. Mwinyi alijiendeleza zaidi kwenye fani ya ualimu kwa kusoma stashahada kuu ya ualimu General Certificate in Education GCE. Kisha stashahada ya ualimu kupitia chuo kikuu cha Durban, Uingereza. Mwaka wa 1945 hadi 1950 alirejea katika shule ya Mangapwani alikopata elimu yake ya msingi, lakini wakati huu hakurudi tena kama mwanafunzi bali kama mwalimu, na kisha kupandishwa cheo na kuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Safari yake kisiasa.
Safari yake kisiasa ilianza mwaka wa 1964 ambapo Mwinyi alijiunga na chama cha Afro Shirazi Party ASP huko Zanzibar, ambapo alitumikia chama katika ngazi na nafasi mbalimbali. Mwaka wa 1964 mpaka 1965 alikuwa katibu mkuu wa muda katika Wizara ya Elimu. Majukumu mengine aliyokuwa nayo ni pamoja na wenyekiti wa Zanzibar Censorship Board 1964 mpaka 1965, mjumbe wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia mjumbe wa chakula na lishe. Alikuwa waziri wa mambo ya ndani, maliasili na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Misri. Alitumikia cheo hichi cha ubalozi mpaka ilipotimu mwaka 1982 aliporejea nyumbani na kuwa waziri wa maliasili na utalii. Kufuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo, Alhaji Aboud Jumbe, mwaka 1984, Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar na wakati huo huo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia Agosti mwaka 1984, Mwinyi alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, cheo alichoendelea nacho mpaka mwaka 1990 baada ya kung'atuka kwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais Mwinyi aliingia madarakani na kuwa rais wa pili wa Tanzania kuanzia Novemba mwaka 1985 mpaka 1995 alipomwachia madaraka hayati Benjamin William Mkapa. Akiwa rais wa Tanzania ndipo nchi nyingi barani Afrika ziliingia mfumo wa vyama vingi vya siasa, ikiwemo pia na nchi ya Tanzania. Hapa ndipo jina la utani la Mzee wa Ruksa lilipoanza, kwani serikali ilianza kuruhusu mambo mengi kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa Tanzania pamoja na kukuza uhusiano na mataifa ya Magharibi. Mzee Mwinyi amefariki katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya saratani ya mapafu. Amekuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana huko London, Uingereza, na baadaye kurejea nchini kuendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena. Rais wa Tanzania Samia Hassan Suluhu amesema kutokana na kifo hicho bendera zitapepea nusu mlingoti kwa siku 7. Mzee Mwinyi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 98 na miezi 9 na siku 21, sawa na siku 36,091. Uongozi wa Katoliki Online TV unatoa pole kwa familia na taifa kwa ujumla. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.